Lakini ni timu ya taifa ya Tanzania, ni timu yao, wao ndio wenye timu. Kwa hiyo support timu yao kwa asilimia zote, na sisi kama sehemu ya timu ambao ndio tupo kwa wakati huu kuwakilisha, ni jukumu letu kusaidia wao wapate matokeo na wapate furaha pia.
Himidi, kwa matumaini ya Tanzania kwenda kucheza AFCON yanaanza na mchezo dhidi ya Ethiopia, ukiwa kama nahodha, una kipi cha kuwaaminisha Watanzania kwamba huenda AFCON inayokuja tutaiona timu yetu ya taifa ikishiriki?
Hilo ndio lengo letu la kwanza, ku qualify AFCON mwaka huu. Lakini unajua hii ni michezo na huu ni mpira, yani huwezi kusema kitu chochote 100%, yani kuhakikishia 100%. Lakini kitu ambacho naweza kuhakikishia ni kwamba sisi tutapigania nchi yetu kwa kadri ya uwezo wetu na kufanikisha lengo la timu na nchi kwa ujumla kufuzu AFCON inayokuja.
Mchezo dhidi ya Ethiopia ni miongoni mwa michezo migumu ambayo mko nayo kwenye pitch. Kwa namna ambavyo mnafanya training, maandalizi mpaka sasa, unaonaje na mwanga wa kutoa mchezo huu ukiwa kama nahodha unauona?
Nafikiri tumekuwa na matokeo mazuri recently, na kama Ethiopia tulicheza nao miaka mingi kidogo, zaidi ya miaka 6 nafikiri last time tulicheza nao, lakini haibadilishi uhalisia kwamba sisi pia sasa hivi tuko vizuri. Last match ilikuwa World Cup qualification, tulishinda mechi ya away na Zambia. Nafikiri walikuwa ni opponent wagumu zaidi, lakini hatuwezi ku underestimate Ethiopia. Tupo hapa kutoa 100% yetu na kuweza kusaidia kushinda. Shukrani.